Mtoto ule babu.
Oh, yupi?
Umo ni mtoto ule shombe shombe kabisa ile pale ule.
Hasa mtoto wa nini?
Oh, sikia babu. Hii safari mwanangu imeishia hapa mwanangu.
Oh, asema nini mwanangu?
Eh.
Unazingua. Kwani sisi tumetoka wapi na tunaenda wapi? Alafu hapa unaanza kuniambia habari za mtoto.
Sikiza mwanangu, ule ndo ugonjwa wangu mwenyewe unaelewa. Mcheki cheki ile rangi ya mtume kabisa yani.
Oh, Cheusi hizo dharau, sawa?
Sikia babu. Mwanangu wewe shuka hapa. Hiyo mishe yetu tutaenda kuifanya baadaye nini fresh.
Unazingua sana. Alafu ungeniambia basi tangu mwanzo.
Ndio hivyo kweli.
Maana huo ni uchoko. Au umenitoa nyumbani ili iweje?
Mwanangu. Wao usiwaze babu. Nakuaje dada?
Safi za saizi.
Da, poa. Vipi unahitaji usafiri?
Kuna mtu nimeongea naye ameniambia anakuja. Ndio nilikuwa namsubiri hapa.
Ya. Sasa dada, jua lote hili nakupiga unamsubiria mtu? Eh?
Mm.
Sasa sikia. We panda, mimi sikudai hata shilingi 10 na kupeleka unapotaka na kupeleka bure kabisa yani.
Si nitamkwaza?
Mtoto rangi ya mtume kama hivyo afu inaungwa na jua kama hivyo. We panda twenzetu. Mimi nakupeleka bure kabisa, we panda tuondoke. Hii pikipiki yenu.
Nimeshafika.
Ah, kwa hiyo ndio umeshafika.
Eh, nimefika.
Yaani unajua nilikuwa natamani hata tuendelee na safari. Yaani tangu nianze kazi ya bodaboda sijakutana na mwanamke mzuri kama wewe.
Mbona kawaida sana vitu hivi?
Yaani kiukweli yani sijui hata niseme nini.
Mm.
Sema nitaomba unisamehe kama nitakuuzi. Unajua nini?
Mm.
Nimetokea kukupenda unajua.
Upo serious kabisa?
Ndio hivyo yani nimetokea kukupenda. Yaani nipo tayari kufanya chochote yani kwa ajili yako yani.
Kweli?
Yaani namaanisha ninachoongea, yani nimetokea kukupenda kiukweli.
Mm. Sawa, kama umenipenda na mimi nakupenda pia.
Da, sasa nimefurahi yani maana ni wanawake wachache sana ambao wanakuwa ni waelewa.
Sawa, nashukuru.
Sijui naweza nikapata mawasiliano yako nini?
Mimi sina simu, ila ukihitaji kunipata utanipata.
Yaani urembo wote huo unanidanganya. Wewe ni uzuri wote ukosa simu kweli?
Kweli sina simu.
Ah, uwe na siku njema.
Haya, haya poa.
Poa.
Cheusi.
Vipi?
Safi.
Umekujaje hapa?
Ah, nimefika tu.
Wewe si nimekuacha kule lakini.
Mimi huku ni mwenyeji, nimezaliwa huku, nimekulia huku. Kwa hiyo lazima nipafahamu hapa.
Lakini hata mimi mwenyewe mwenyeji lakini sijawahi kukuona hata siku moja unajua.
Achana na hizo habari bwana.
Okay, nimefurahi umepajua nyumbani.
Hamna shida.
Muda wote ukijisikia wewe kuja wewe njoo.
Nitakuja siku nyingine usijali.
Vipi tunaweza tukaingia ndani upate hata maji kidogo?
Hamna bwana, nishapajua nyumbani. Siku nyingine nakuja.
Twende ukatie baraka hata kidogo. Yaani unakuja afu ondoke hivi hivi mkavu mkavu kweli. Karibu basi upate hata maji kidogo. Bye basi siku nyingine.
Hamna shida.
Ah, poa.
Baby.
Vipi?
Safi.
Wewe umekuja saa ngapi?
Niko pale muda mrefu na kuangalia unapoongea peke yako vipi?
Nilikuwa naongea peke yangu?
Ndio.
Wewe stress za mikoba zinakuchanganya. Mimi ndo nakwambia, wewe mimi saa ngapi nilikuwa naongea peke yangu? Oya, sasa sikia. Mbona umechelewa hivi?
Si ndio muda ulioniambia nije?
Mimi nilijua ndakukuta magetoni hapa, unakuja saa hizi.
Nafunguaje? Ningeipata.
Poa, haina shida maana nina ugwadu. Tuweze tukamalizie season yetu. Maana nina ugwadu. Nilikumisi sana.
Jana kama kuniacha mwanangu ukanibwaga kisa ule manzi, au sio?
Yaani unajua utajiri sio mpaka upate pesa, umeelewa? Ila ukimiliki mtoto mzuri, yani peace kali ambao kwamba moyo wako unapenda. Pia ni kama utajiri tu babu.
Sasa una maana gani mwanangu? Mbona unaelekea mafumbo tena?
Yaani huwezi amini mwanangu.
Eh.
Yule mtoto nilivyompakia tu pale nilivyomshusha mwanangu nikamtia swaga. Mtoto kanielewa mwanangu.
Ah? Wewe usiniambie mwanangu.
Yaani nakwambiaje mwanangu? Yaani yule mtoto kanielewa. Yaani yule mtoto kanielewa. Mimi nafika nyumbani tu.
Eh.
Mtoto kanienyatia mwanangu, dakika 10 hazijaisha mwanangu mtoto huyo hapo.
Aya.
Namuuliza vipi, akwambia oh, mimi nimekupenda, nahitaji nipajue kwenu.
Kwa mwanangu nataka kuniambia umeokota dodo chini ya nini? Maana pale sio kwenye mwembe. Pale barabarani chini ya nini sasa? Eh?
Yaani ninavyokuambia yule mtoto kwa jinsi alivyonielewa. Oya, mimi ndo mngoni babu.
Ah.
Mapenzi unaniachia mimi, pesa unawachia wachaga.
Wacha we. Sasa yeye amekwambia anaitwa nani?
Kwenye jina hapo hakunitajia lakini
Naitwa Shakila.
Kwa mwanangu jana ukaenda kuzagamua toto la kitanga nini, ukaenda kondoo pwilu eh? Toto mafuta toto mashallah. Naona mwanangu kama umechelewa kuamka leo. Ukaenda kulizagamua toto la kitanga. Anaitwa nani? Sha nani?
Mtoto anaitwa Shakila aka binti wa Kitanga.
Ah, Shakila. Oh, yule mtoto hivi kwanza hajatusikia jana tulivyokuwa tunaongea.
Unajua mimi hata alipotokea tokea pale hata sijajua ametokea aje.
Mimi nishangaa tu mtu huyo hii.
Yaani kama alikuwa anatunyemelea fulani hivi.
Oya, kwa mwanangu nataka kuniambia umemaliza kila kitu.
Nini show?
Eh.
Sema unajua nini mwanangu, nikuchekeshe kitu.
Eh.
Yaani huwezi amini mwanangu. Yule mtoto nimeingia naye ndani kwa jinsi alivyokuwa mzuri. Simuona jinsi alivyo kama mdoli yani.
We ana nini? Ana cheni nini?
Yaani mimi nimefika pale mwanangu, yani mtoto nikabaki namwangalia tu mwanangu, namwangalia mpaka usingizi ukanichukua na kuja kushtuka mwanangu, masaa 3 yamepita. Mtoto kaondoka.
Ah. Yaani katika vitu ambavyo umefeli mwanangu. Yaani hilo jambo umefeli tena umefeli pakubwa.
Sikiliza babu. Wanakuambia kuku wako manati ya nini? Umeelewa? Yule ni wangu tu.
Ah.
Oya, mtoto kanielewa vibaya mno. Mwambie chochote kuhusu mimi. Unajua mshikaji bwana, unajua mapenzi yapo hivi yani. Unakuta si unaona huyu anavyomposti posti demu wake kama hivi. Lakini unaweza kukuta mpendo anasema anamposti tu ili kujionyesha yule mshikaji. Oya.
Chocho mapenzi na kuwaje rafiki yangu.
Kuna mtu anagonga huko nje.
Wewe matatizo gani?
Kuna mtu anagonga bwana. Hebu nenda kamwangalie kwanza nani anagonga.
Mimi sisikii bwana. Mimi sina matatizo.
Hebu ngoja. Bwana, afu mimi sipendagi ubishi wako. Kuna mtu anagonga, nenda kamsikilize.
Bwana, mbona sisikii?
Ah. Wewe masikio yako atakuwa yapo vizuri.
Kwani bibi sasa kuna matatizo gani?
Sasa tatizo gani nimekwambiaje? Kuna mtu anagonga. Nenda kamsikilize ni nani, kamwangalie nani, kwani unashindwa kwenda mara moja?
Mimi nakwambia hata hamna mtu kule.
Yeah. Nenda kamwangalie bwana. Wewe unafanya mazoezi.
Ah, na yenyewe gorofa hii.
Wewe unakula unalala tu, unakula unalala.
Ah, bwana kwanza.
Wewe nenda kama wewe mvivu muda wote. Nani alikuwa anagonga?
Bwana bibi nje hamna mtu. Mimi sijaona mtu.
Kwa hamna mtu.
Ndio.
Utakuwa majirani labda imegonga mlango kwa jirani.
Mimi nakwambia sasa unachanganyikiwa, hamna hata mtu.
Okay.
Bora tuende kwenye gorofa yetu.
Hem, tulia, tulia.
Mtu anagonga huko bwana wewe. Mimi sinasikia kabisa mtu anagonga nje.
So
Tena tatizo wewe dharau, utakuwa umefika tu mlangoni pale hata hujafungua, una nini uvivu. Ah, bwana mambo yako shika.
inabidi nipeleke Mirembe, sio bure.
Ah. Ngoja nimcheki. Yaani naona nimkute sasa kuna mtu. Tutagombana.
Hamna mtu.
Mimi nakwambia tutagombana.
Nenda.
Wewe kwa mvivu mvivu muda wote bwana. Ah.
Wewe na Mirembe itakuwa na kuhusu mwaka huu.
Shakila.
Vipi, mbona una wasiwasi sana?
Unajua nini?
Najua kila kitu. Wala usio na wasiwasi. Naona uko ndani na Esma mnakula raha wenyewe.
Umemjuaje Esma?
Mimi nakupenda na ninakupenda kweli kweli. Na ndio maana habari zako zote ninazo. Yaani ninakufuatilia kila hatua yako. Umenielewa? Kila utakachokifanya lazima mimi nifahamu. Kwa hiyo sitaki kujua kwamba nimemjuaje Esma. Nimemjua kwa sababu ninakupenda. Kitu ninachokitaka, nataka kujua unanipenda au unabaki na Esma. Mimi sipendi kuchanganywa changanywa hata siku moja. Eh? Usipende kunijua jinsi nilivyo mimi. Mimi sio mtu wa kawaida hata siku moja. Kwa hiyo kama unanipenda mimi, naomba ubaki na mimi, na kama unampenda Esma, naomba ubaki na Esma. Sipendi habari ya kuchanganywa hata siku moja. Umenielewa Cheusi?
Shakila, tangu mwanzo nimekutana na wewe nilikwambia jinsi gani nakupenda. Kwa hiyo japokuwa umenikuta kwenye mahusiano, ila mimi nakupenda sana wewe Shakila, sihitaji nikupoteze. Nakupenda, nipo tayari kwa lolote lile.
Kama utafanya ninavyotaka mimi, nakupeleka kwangu, tukaishi kwangu, kuanzia leo kila kitu kitakuwa juu yangu.
Kweli Shakila?
Kweli.
Nitatekeleza yote ulioniambia. Nakupenda sana Shakila, sihitaji nikupoteze.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo.
Haya, baadaye ila usichukie basi, kwani naomba nisamehe.
Sawa, siku njema.
Haya, poa.
Bora nimekukuta. Wewe ndo Mr. Cheusi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Naomba achana na mpenzi wangu. Achana na mpenzi wangu Asma. Ila kama utazidi kumfuatilia, nitakufanya kitu kibaya.
Oh, unajua nini mwanangu? Yaani kiustaarabu, yani mtu unakuja wewe mwanangu mambo vipi nini fresh. So unakuja oh Mr. Cheusi sijui hivi na hivi. Mimi sikujui kwanza wewe wapi babu.
Nisikilize, kama ningekuwa nahitaji salamu, huko nimepita watu kibao ambao nimewasalimia. Ila mpaka nakuita jina lako, ina maana nakufahamu. Alafu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Wewe unatembea na mpenzi wangu Asma. Wewe sio uamini? Ngoja nikuoneshe kitu. Hizi picha za nani? Acha hizo bro. Unajua kusoma na kuandika? Wewe unajua kusoma vizuri? Kama unajua kusoma soma. Angalia. Nani huyo?
Kwa mwanangu unamaanisha hiki unachokiongea? Usi Asma huyu mpenzi wangu mimi?
Usiseme mpenzi wako. Asma ni mpenzi wangu mimi. Na mwana nimekuja kukwambia achana na mpenzi wangu. Nisikilize. Kama utaendelea kumng'ang'ania huyo Asma, nitakufanya kitu kibaya. Mimi ndo akutubu bro. Mimi ndo akutubu. Nitakuonesha. Mimi nishakwambia wenzao wananijua, sikutishi.
Shika babu. Sasa mbona tunatishana babu?
Nisikilize. Nikirudi tena kwako, nitarudi kwa vitendo.
Wewe si umeshaeleweka mwanangu?
Nitarudi kwa vitendo.
Umesikia babu? Wewe jichanganye mwanangu, uone nitakachokufanya. Sio unatutisha tunaanza kutishana tishana. Umeshaongea umeeleweka. Alafu mimi ndo Cheusi mwanangu, mtaa wote wananielewa. Naona muda unaenda. Huyu mwanamke ameniweka tu hapa yani.
Yaani angekuwa na simu haya yote asingekuwepo yani. Ningempigia tu upo wapi nini tungekutana. Oya. Oya. Sio umenishtua unajua.
Nimekushtua? Pole jamani.
Unajua kuna jamaa alipita hapa yani. Yaani kanipa maneno ya kijinga kijinga kishenzi basi kanifanya nimekuwa na stress kweli yani. Vipi mbona umechelewa hivyo? Mbona yaani ndio maana mimi natamani yani ungekuwa na simu yani.
Wewe acha tu, si unajua tena.
Haya mambo yasingetokea.
Nitanunua, hata wewe unaweza ukaninunulia.
Yaani inabidi nifanye mchakato upate simu. Vipi? Tunaenda sasa uliponiambia?
Ah, itabidi nirudi kwanza maana kuna mahali napitia. Tutaenda siku nyingine, usijali.
Wewe nikupeleke na pikipiki au?
Hapana. Hamna shida. Nitatembea tu, hata sio mbali, hapo juu naenda.
Au ndio unaenda kwenye chiti nini? Maana sio kwa kupendeza huko.
Hamna. Kuna mahali tu napitia mara moja basi afu narudi nyumbani.
Basi haina shida basi. Mimi ngoja kama vipi? Ende zangu kijiweni nikaokoe hela ya jioni, si unajua?
Ah, hamna shida.
Poa, bye.
Haya.
Vipi? Umesahau nini?
Vipi wewe? Tuna ugomvi hapa?
Nimekuuliza umesahau nini?
Kuja kwa mpenzi wako mpaka usahau kitu jamani.
Yaani wewe unakutana na watu wako huko, bora mmalizane nao huko huko, unanitumia mimi waje kunitishia. Eh? Waje kunitishia mimi. Unaniektia kwamba unanipenda kumbe hamna lolote unaniigizia.
Nimefanya nini?
Uelewi, leo utaelewa.
Sijui, ningewajua sasa ningekuuliza.
Utaelewa vizuri. Umeelewa? Mimi nimechoka hayo maisha ya maigizo. Wewe sio kuniektia, unajifanya unanipenda, kumbe una watu wako huko unashirikiana nao.
Sina mpenzi mwingine zaidi ya kwako wewe baba.
Hii picha ya nani? Achana na picha. Hii message ya nani na namba ya nani? Namba si yako hii?
Sijui sasa.
Ujue?
Sijui kitu mimi.
Sasa huyu mtu ni chizi. Eh? Ni chizi, yani aache watu wote huko mtaani anifuate mimi.
Hapana, mimi simfahamu huyo mpenzi wangu.
Maisha ya maigizo nimeyachoka. Umeelewa? Shika begi lako wewe, kwambiaje? Yaani kumbe mimi siku zote na unaniektia, unaigiza. Haiwezekani unajifanya unanipenda, kumbe unanichiti. Eh? Na kuanzia leo sihitaji nikuone hapa.
Lakini baby, unanionea kwa kweli. Mimi simfahamu huyo mtu. Ungenisikiliza basi, mimi simfahamu kabisa na sijai kumuona hata siku moja.
Kuanzia leo sihitaji nikuone hapa, ondoka nyumbani kwangu.
Kwa hiyo baby ndio umeamua hivyo, si ndivyo?
Wajifanya unanipenda kumbe unadanga, mdangaji. Sasa ungeniambia kama unadanga.
Sawa baby, ila utanikumbuka.
Bebi yako nani bwana, ondoka. Nimewazika watu muhimu kibao nikukumbuke wewe nani.
Sawa, mimi naondoka.
Sihitaji nikuone tena nyumbani kwangu. Nenda kadange huko wewe.
Shoga yangu, mguu ulikuwa kwa kwako.
Niambie. Niambie. Yaani bado tulikutana hapa. Mimi nilikuwa nishanyoa mguu naenda kudai madeni yangu ya vijora, unajua tena.
Shoga, na majanga hapa tena unaona begi.
Majanga gani tena shoga yangu?
Nimefukuzwa huko kwa shemeji yako.
Wewe usiniambie umefanyaje?
Alifukuza shoga kama mbwa.
Kisa
Kisa shemeji yako kaonyeshwa picha zangu na meseji zangu kwa chat na mwanamume mwingine.
labda mambo ya mitandao utajuaje sie?
Shoga yangu, huyo mwanamume mwenyewe hata kumjua simjui, hata kumuona tu sijai kumuona hata siku moja.
Au na mwanamke mwingine anakutafutia sababu tu au?
Sasa mwanamume haelewi yule.
Kwa hiyo tunafanyaje? Basi ya shoga yangu tutaonana baadaye. Mambo ya madeni ya vijora hapa utasikia mua kapita. Bi nikawahi kuchukua hela zangu, mua akipita utajua mwenyewe.
Sasa shoga yangu nitakupigia simu.
Ah, sawa.
Haya.
Unajua nini baby?
Kuna jambo nataka nikwambie na hisi utafurahi unajua.
Usiniambie chochote. Nimeshaelewa kitu unachotaka kuniambia.
Wewe umejua nini?
Wewe umesahau kwani mimi nilikuagiza nini?
Wewe ulisema niachane na Esma ili niwe na wewe.
Sasa kumbe.
Wewe nani kakwambia kuna mbea anakuletea umbea wewe?
Wala hata sijaambiwa na mtu. Sasa mimi si nilikwambia nakupenda jamani, nitaacha kujua kitu ambacho kipo kwenye maisha yako.
Nimeachana naye.
Sawa, jambo jema. Kwa kitendo ulichokifanya umenifurahisha sana.
Unajua baby, tangu mara ya kwanza nilipokutana na wewe nilikuambia nitafanya chochote kwa ajili yako. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikapinga unachoniambia wewe kwa sababu nakupenda kiukweli unajua.
Yaani kama ungeendelea kubaki na Esma, mimi ungenipoteza na usingeniona tena kwenye maisha yako. Kitendo ulichokifanya unastahili zawadi. Kuna kiasi hichi hapa cha pesa. Nitakusaidia siku mbili tatu. Hiyo ninakupa kama zawadi, nenda kajipongeze.
Kwa hiyo mwanangu, pikipiki ndio umegoma kabisa kwenda kuitoa.
Kwa mwanangu 10,000 nisumbue yani siku zote ikae kwa fundi. Tayari nishaitoa mwanangu.
Sasa kwa nini usimpe mtu mkataba?
Alafu mimi nikae ndani tu. Uongo.
Hamna, unajua kumpa mtu mkataba haimaanishi kwamba wewe ndio utakaa ndani tu, unaendelea na michongo mingine. Au mwanangu nani huyu? Nani? Jina limenitoka, nani huyu demu wako nani?
Alafu mwanangu kichwa maji kweli. Shakila.
Ewa, Shakila. Shakila mwanangu sasa hivi naona amekuteka muda wote wewe Shakila, Shakila, Shakila na wewe. Hadi inapelekea stage sasa unaanza kumsahau Esma.
Unavyolitaja jina la Shakila, usiseme Shakila tu, sema Shakila binti wa Kitanga.
Ala, toto la Kitanga.
Yeah. Sema nini mwanangu?
Oe.
Wewe hujui ninachokipata kwa Shakila.
Haya mwanangu, mimi nitasema nini sasa?
Oya yule mtoto, oya yule wa Kitanga wa Kitanga kweli. Kwanza mwanangu yani maji ya kuoga tu yani, sijawahi kuoga maji plain yani. Yaani unakuta unaenda bafuni yani kwanza unawekewa viungo kama vya kwenye chai, unasema hii ni chai inapikwa.
Acha bwana.
Kumbe maji ya kuoga.
Bwana mambo ya mdalasini, iliki, pilipili manga.
Baba, pale mimi nimefika yani. Yaani kama ni Kigoma basi ndio pale mwisho wa reli.
Sema mimi naamini siku zote mwanangu, mwanamke akikupenda huwa amekupenda kweli. Na haswa Esma alikupenda sana. Na ni mwanamke ambaye nilikuwa nauona kabisa upendo wake wa kweli uko wapi, kwa sababu siku zote upendo wa kweli hauonekani kwenye mboni za macho.
Sikia babu, tuachane na hayo. Kuna mshikaji na muai au sio? Wewe ukimaliza kufua ibuka basi. Ili tupange mipango yetu nini ili tukazoe maokoto yetu.
Haina noma mwanangu, mimi unaona hapa napiga piga kwanza usafi kidogo.
Haya mambo ya Esma Esma achana nayo. Alafu ukiwa na mimi mwanangu sitaki hilo jina ulitajetaje babu. Sawa. Shakupanga mwanangu.
Haya bwana.
Poa mida basi mwanangu.
Bwana Shakila binti wa Kitanga si ndo amekukaa mzee?
Hey, vipi mbona unashangaa sana?
Yaani kuna mtu amepita umefanana naye hapa.
Hamna bwana, watu watakuwa wanafanana.
Sasa nikashangaa hivi Shakila kweli anipite kabisa hivi. Nimepita namwangalia hapo sijui hata kapotelea wapi, yani nimeshangaa hapo simuoni.
So mimi.
Sema na wewe umechelewa. Sasa ulikuwa unafanya nini sasa muda wote?
Hey, kuna kazi nilikuwa nafanya ila kule mahali nitakupeleka kesho.
Na wewe promise zako za uongo kila siku kesho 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 kesho.
Kesho nitakupeleka, sasa hivi tumechelewa, ni mbali kidogo.
Ah, washemeji.
Hivi shemeji, hivi ni wewe kweli?
Washemeji umenisahau.
Unajua shemeji, nimekutafuta sana mitandaoni kote. Yaani sehemu zote sikuoni. Upo kweli?
Mimi nipo, sema mishemishe tu tunapishana tu shemeji yangu. Mimi nipo.
Eh bwana shemeji, kwanza tuachane na yote. Dadangu mimi ni mgonjwa na anaumwa balaa.
Mimi sina taarifa hiyo.
Shemeji, unashindwa hata kuja kumuona hata siku moja?
Sina mawasiliano na mdogo wako. Umeona? Yaani tangu tulivyozinguana tu. Kwa hiyo nikawa sina mawasiliano na hisi sijui aliniblock na ndio hivyo, yani sina mawasiliano naye kwa kifupi.
Japo siku moja njoo muone nyumbani, ni mgonjwa balaa.
Sawa shemeji, lakini
Shida kubwa ilikuwa ni nini mpaka yani mmegombana, yani hata mawasiliano hamna?
unajua nini? Mimi sitaki niongee sana kwa sababu nikiongea sana nitaonekana muongo. Ushahidi ninao, sijaupoteza. Hebu angalia hizo picha. Angalia mwenyewe. Hivi shemeji, hata ungekuwa ni wewe kweli ungevumilia hiyo hali?
Shemeji, ujinga ndio kukufanyia dadangu.
Ndio maana nakwambiaje, saa nyingine mnaweza kawa natangaza huko ubaya kwamba mimi mbaya, lakini mimi sina ubaya yani na bwana shemeji. Hiyo ni live.
Lakini tuachane na hayo. Ila kikubwa tumwangalie yeye kwanza. Maana kwanza hali yake sio nzuri, ni mgonjwa na anaumwa. Yuko kitandani huu mwezi wa 3. Hebu jitahidi uje hata japo umuone hata japo siku moja.
Haina shida. Hivi ni kitu gani kinamsumbua sasa?
Basi maradhi tu. Na hapa nilipo nimetoka dukani kuchukua dawa, ndo nampelekea nyumbani. Kama utanielewa, kama shemeji yako, hebu jitahidi uje hata siku moja umuone.
Basi haina shida, mimi nitakuja.
Lakini jitahidi japo siku moja ufike nyumbani umuone.
Nitakuja, usijali. Nitakuja shemeji, usijali.
Ah, shemeji yangu.
Hapo.
Jitahidi bwana.
Haina shida. Vipi?
Safi mambo.
Umekujaje tena hapa?
Usiniulize hivyo, yaani mimi nakupenda, nakufuatilia popote ulipo lazima niwepo.
Kwa kweli safari hii kazi ninayo. Sijui kama nitachepuka. Asema nini? Leo umenifurahisha, umekuja mapema muda mwafaka.
Sitaki kukwaza ndo maana nimejitahidi kuwahi.
Kwa vipi safari ipo au?
Tuondoke, tuondoke.
Maana na usongo ya kupajua hapo nyumbani. Panda tu hai bwana, usije ukagaili. Maana wewe
Tumefika.
tumefikaje maana wewe sielewelewi eh?
Ah, wewe naye mawengi sasa. Tumefikaje vipi? Ndio tumeshafika hivyo.
Yaani spidi niliyotembea.
Karibu.
Asante.
Hapa ndo nyumbani.
Kwa nyumba yako hii.
Kuanzia leo utakuwa unaishi hapa. Maisha yako yote na mimi yatakuwa hapa.
Ah, Shakila unanitania wewe. Kwa unaishi mwenyewe hapa?
Nakaa peke yangu.
Ah, Shakila.
Karibu bwana.
Ah, kwa hiyo mimi nitakuwa nakaa humu ndani, si ndio? Unajua kama naota Shakila.
Kwa nini?
Ah, asante sana.
We Shakila! We Shakila! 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 Huyu mwanamke kaenda wapi huyu sasa? Anaondokaje ananiacha mimi peke yangu ndani? Huyu mwanamke kaenda wapi sasa? Eh? Anaondokaje bila kuniambia mwenyewe? Shakila! Shakila.
Vipi Cheusi?
Unajua umeniogopesha sana Shakila.
Mbona unapiga kelele sana? Tatizo nini?
Ulikuwa wapi? Nimekutafuta kila chumba humo ndani, nimekutafuta sikuoni.
Nilikuwa hapo hapo ndani hujaniona tu. Tatizo lako wewe ni muoga. Uoga umekuzidi na ugeni pia. Ugeni ukikuisha utakaa sawa.
Lazima niogope Shakila kwa sababu mimi ni mgeni afu hii nyumba sijui unakaa na nani. Je, kama labda una mwanaume wako? Ila usije ukarudia tena kitu kama hicho Shakila.
Usijali kuhusu.
Vipi?
Vipi, mbona kama umechoka choka?
Da. Ya unajua nini baby? Yaani safari ya leo, yani tangu asubuhi nilikuwa naona ina mikosi. Nimeingia mtaani hivi, mtu akanikodi akahitaji bodaboda. Sasa nimefika mbele, kanichenchia kanikaba, anataka kuninyang'anya pikipiki. Na alishafanikiwa kabisa kuninyang'anya pikipiki.
Yaani unataka kuniambia mwili wote huo kweli unaogopa kukabwa eh? Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo? Kwanza watu wenyewe walikuwa wangapi?
Alikuwa mmoja.
Hizo mbavu zote ilikuwaje jamani mpaka mtu huyu atake kukukaba wewe akunyang'anye kila kitu?
Tatizo sio mwili wote. Umeona yule alijipanga. Kwa hiyo kanishtukiza. Ila angekuwa amenipanga mimi, hapo ungeletewa, yani ungeletewa kesi ya mauaji. Kwa hiyo mimi naongea wewe unacheka, si ndio? Yaani mimi naongea kwa wewe unafurahi, yani labda ninavyo, yani ninavyo, kwa hiyo mimi nilivyo wewe unafurahi. Hicho kufurahisha nini sasa? Wewe umefurahi mimi kunini kupata?
Wewe unakabwaje kwa mfano?
Sio hivyo baby. Je, ningekufa huko?
Ah, pole, nani kakusaidia sasa?
Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Matatu, yule jamaa wangu si unamjua yule Ana matatu matatu hivi. Yule ndo katokea, sijui alikuwa anapita njia, sijui alikuwa anaenda wapi, kama Mungu tu kaja kanisaidia pale. Fresh yani kamdhibiti yule jamaa. Aisee kamchapa, kampiga mwenyewe hata sikuamini.
Eh?
Jamaa kakimbia. Alikuwa amenipola simu, jamaa kamnyang'anya, kanirudishia simu yangu, kanipa pikipiki kaondoka zake.
Itabidi utafute muda uende ukamshukuru yule kaka kwa msaada aliokupatia.
Poa, haina shida, mimi ngoja nijiandae nini nikaoge, maana niende nimfuate nyumbani kwake, sijui nitamkuta.
Haya, sawa. Pole.
Sema sijapenda, unajua na mambo ya kucheka, mimi nakwambia vitu vya maana afu unanicheka.
Pole bwana, nisamehe.
Oa wewe matatu.
Oh, vipi mzee? Kama kama.
Fresh mwanangu. Wapi sasa asubuhi asubuhi?
Si unajua tena kumesha kucha na ingia zangu hivi kwenye mishemishe.
Ana ningechelewa ningekukosa.
Kabisa.
Alafu hiyo simu mwanangu ni urembo nini? Maana kila nikipiga simu upatikani.
Jana nililaza chaji kwa sababu leo naingia hivi kunaenda kukesha town. Kwa hiyo nimeweka chaji mzee, hii nipatikane night kali. Si unajua tena?
Sema nini mwanangu? Mimi nimeona bora nikuletee maua yako. Siwezi nikakaa na maua ya mtu. Umeona inakuwa sio issue. Unajua kitu ulichonifanyia jana. Da, si mwanangu umenifanyia kitu kikubwa sana. Yaani bila wewe jana mimi nilikuwa naibiwa pikipiki yani huku najiona kabisa. Lakini ulivyotokea wewe, oya umenipigia yule mtu, oya umenikunjia yule mtu mwanangu, ukajikuta umeniokolea pikipiki yangu, nikaona sio kweli mwanangu, bora nije nikupe maua yako yani. Siwezi nikakaa na maua ya mtu. Umeona inakuwa sio issue. Unajua kitu ulichonifanyia jana. Da, si mwanangu umenifanyia kitu kikubwa sana. Yaani bila wewe jana mimi nilikuwa naibiwa pikipiki yani huku najiona kabisa. Lakini ulivyotokea wewe, oya umenipigia yule mtu, oya umenikunjia yule mtu mwanangu, ukajikuta umeniokolea pikipiki yangu, nikaona sio kweli mwanangu, bora nije nikupe maua yako yani.
Unajua sijakuelewa. Maana uje kunipa maua yangu. Jana mimi ndo nimekuokoa, bila mimi pikipiki ingeondoka. Sijaelewa nini unamaanisha ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu, mimi najua unataka kuficha makucha yako, hutaki kujulikana wewe ni mtu gani, umeona? Lakini mwanangu, kwa action ulionionyeshia jana, kwa action ulionionyeshia jana, oya, wewe ni mtu mmoja yani, oya mtu mbadi vibaya mno. Oh, umenipigia mtu kana oleni vile vitu vya kwenye video jana ndo nimeviona live. Alafu leo nakuja kukupa maua yako mwanangu, nakuja kukupa hongera zako, unaanza kuniambia hujui.
Mr. Cheusi, ngoja nikwambie kitu. Kama mwanamke anakuchanganya au kama unavuta bangi, basi acha kuvuta bangi. Na kama mapenzi yanakuchanganya, basi unakuja hata kwa ndugu zako, sisi marafiki wa karibu, unaanza kutuletea pigo ambazo sio, acha. Kwa sababu kitu unachoniambia mimi sijafanya, na jana kutwa nzima mimi niko ndani. Sasa nakushangaa ndugu yangu unavyokuja kuniletea hizo habari, nashindwa kukuelewa una maana gani.
Kwa hiyo mwanangu, hutaki watu wakujue wewe ni mtu gani. Eh? Hutaki ujulikane yani. Lakini sema nini, hicho kitu mimi nitakaa nacho mwenyewe. Umeelewa? Ila nakushukuru sana. Bila wewe mimi leo nisingekuwa na pikipiki.
Hivi mwanangu, ngoja nikuulize swali. Kwa jinsi nilivyo mimi, haya matatu nilokopo nayo, hivi nilichora tatu kwa ajili kwenda nikapande ulingoni? Au nije mtaani kwa ajili ya kupigana pigana ngumi? Oya mzee, hizi tatu ni kwa ajili ya mapenzi mzee. Na huu mwili kama unavyouona, nipo kwa ajili ya wanawake. Yaani hata nikipita barabarani, sio mke wa mtu, sio demu wa mtu, sio nani wa mtu, lazima niangalie. Naona nikipita tu, matatu huyo, matatu huyo. Yaani wanashindwa kuongea tu, ila tu wanayao moyoni. Sasa nakushangaa wewe ndugu yangu, hebu acha bwana habari hizo.
Mimi nimeshajua wewe ni mtu gani. Umeelewa? Kwa hili mimi bora nikae nalo. Unajua hutaki ujue ujulikane wewe ni mtu fulani, ila jana umenisaidia sana. Ulikuwa unaelekea wapi?
Wewe unazingua bwana. Mimi naenda zangu hivi kwenye maokoto yangu, si unajua tena.
Da, basi fresh kama vipi tuongozane tuachane mbele mbele huko.
Twenzetu mwanangu.
Sema mwanangu, wewe bwana jana umetisha sana. Mwanangu nani?
Pita papo wazi. Washemeji, karibu bwana. Karibu washemeji. Karibu sana shemeji yangu.
Mimi naona hii itakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo yani kutoka kwenye bodaboda mpaka kujenga nyumba kama hili, si ndio shemeji?
Karibu shemeji yangu. Sasa bwana shemeji, mbona unakuja na yani unakuja hamna salamu, hamna nini eh?
Kwa hiyo wewe unataka mimi nije kinyonge, si ndio? Yaani nianze bana shemeji sijui nini. Mimi bwana nisikilize. Dadangu kaumwa, tumemuuguza na mpaka tumemzika. Hata kufika msibani hujafika. Na taarifa unazo shemeji, ni kweli? Kwanza mimi nina mashaka na wewe kwenye kifo cha dadangu. Naunganisha matukio ya hii nyumba.
Sasa shemeji, yani wewe unakuja kwa shari.
Shemeji, sikiza nikwambie. Ile mimi ni damu yangu, umesikia? Yule mimi ni dadangu. Uelewe hivyo. Mimi na wasiwasi na hata hili kwenye mali zako hizi umehusika kwenye kwa dadangu.
Sasa mali na msiba wa dada yako hivi vinahusiana nini sasa? Swala la mimi kutokuja kumuona mgonjwa au kuja msibani, sasa hilo swala si la moyo wangu tu kujitoa tu bwana, ngoja niende. Yule sijafunga naye ndoa, kumbuka.
Fresh, wewe si umeamua kufanya hivyo? Mimi nitajua nafanya vipi. Wewe si umeanzisha, mimi nalimaliza hili.
Sasa mbona tunatishiana sasa shemeji?
Nakwambiaje, wewe si umeanzisha, mimi namaliza.
Usinitishie bwana, wewe vyovyote utakavyoamua fresh tu.
Sasa mimi nitaona nafanya vipi. Utaona nitakachokifanya kwako.
Wewe vyovyote vile, tatizo lenu nyewe ndio hivyo yani. Mtu akifanikiwa kidogo, akipiga hatua kidogo, mnaanza maneno kibao.
Fresh.
Ah, bwana watu wengine wanakuwa wanaleta uswahili uswahili kitu kidogo, mnaanza kumfikiria fikiria vitu sivyo.
Nasemaje? Wewe si umeanzisha, nitajua mimi nafanya vipi.
Wewe fanya chochote unachoweza bwana. Kila siku nakupigia simu mwanangu, njoo kweli njoo. Sasa leo nimeona bora nikupige nikuvute uje uangalie utawala ninapoishi mwenzako yani. Umeona? Cheusi ndo natulia hapa sasa.
Baba, kwanza hiyo hapo. Hivi kweli mwanangu? Tumeaso wote, tupo kijiweni mwanangu, eh? Siku ile unaniambia mwanangu nimepata zari, eh? Unataka kuniambia jumba lote hili unaishi mwenyewe mzee?
Oa, sikiliza, yani utawala naishi mwenyewe. Alafu kingine kwamba yani hapa mara nyingi nakuwa peke yangu, yani hata shemeji yako sio mshindaji nyumbani yani.
Yaani kile ulichokuwa unaniambia kwamba mwanangu umepata dodo, umeokota nini, sijui nini. Ah, mimi nikawa najua masiara mzee. Kumbe dodo lenyewe ndio hili mwanangu, jumba kama hili unaishi. Ah, mzee.
Kwa vitu vya kawaida mwanangu, unalala maskini unaamka tajiri, ndo kama hivi yani.
Sasa mimi naomba kitu kimoja. Emjaribu kuongea na shemeji. Kama kuna uwezekano mwanangu nije kustay kwa sababu ukija kuangalia kule mazingira ya kodi yanakata, ushanisoma. Alafu hivi kwenye ninavyokuambia namkimbia baba mwenye nyumba. Kwa mwanangu kama kuna uwezekano tukaja kustay mimi hata mausafi usafi nini tafanya tu.
Sasa mwanangu, kwa nini tusiingie ndani? Unaanza kuyamaliza yote hapa nje. Tuingie ndani tulie, tunywe hata maji baridi nini fresh yani.
Sasa ndani mimi nikafanye nini mzee? Yaani kama kuna uwezekano tukafanya hilo jambo fresh.
Yaani hilo swala unaloliongea wewe, mimi nishaliwaza kichwani muda mrefu yani. Yaani ulikuwa ni muda tu ule nilikuwa nasubiri tu nikae na shemeji yako niongee naye yani kuhusu hili swala, kwa sababu mimi nimechoka kukaa peke yangu hapa nyumbani. Kwa hiyo kuhusu hilo swala usiwe na wasiwasi, kwa sababu Shakila mimi namuweza. Kwa hiyo ni swala la kumwambia tu na wewe kuja kukaa. Hilo hawezi kupinga, yani pingi yule kwa lolote. Jioni tukutane, mimi nitaongea naye. Kirudi tu fresh naongea naye.
Oh, kweli mwanangu jioni.
Nisha kupanga hivyo wewe uhakika yani.
Oh, Cheusi. Haina noma basi, tukutana.
Wewe usiwaze babu.
Tasomana basi.
Poa. Sema nini hilo geto utarudishia tu.
Baba hamna. Ufugi mbwa huko.
Mbwa hapo sema amelala. Mata tu bwana anazingua kweli. Fresh inakuwaje?
Niambie.
Umekuja saa ngapi?
Ah, nimekuja muda si mrefu.
Nimekutana na ndugu yako Matatu getini hapo.
Ah, Matatu umepishana naye hapo getini?
Naona ametoka huko.
Unajua Matatu hapa juu nyumbani. Kwa hiyo nilikuja kumuonyesha kwamba ninapoishi kila siku ananipigiaga kelele, bwana nataka nipajue. Nikaona kuja nimlete, sio mbaya kwa sababu ni rafiki yangu.
Lakini tabia kuleta leta watu nyumbani mimi si nilishaikataa lakini. Sio kila mtu unayemuona huko unamleta tu nyumbani ya watu wengine bwana, mimi sipendi tabia kwa kweli.
Shakila, lakini si unajua kwamba Matatu ni rafiki yangu, tena ni zaidi ya ndugu. Eh? Sasa sipopajua nyumbani kwangu inakuwa sio vizuri.
Ah. Hamna shida.
Kwa hiyo ndio hivyo. Tena kuna kitu kaja kuniomba.
Kitu gani?
Kaja kuniomba kwamba anapokaa pango imemuishia. Afu isitoshe hana uwezo wa kuendelea kulipa pango pale. Kwa hiyo akaja kuniomba kwamba kama itawezekana nije niishi naye hapa ndani.
Lakini tabia kuleta leta watu nyumbani mimi si nilishaikataa lakini. Sio kila mtu unayemuona huko unamleta tu nyumbani ya watu wengine bwana, mimi sipendi tabia kwa kweli.
Shakila, lakini si unajua kwamba Matatu ni rafiki yangu, tena ni zaidi ya ndugu. Eh? Sasa sipopajua nyumbani kwangu inakuwa sio vizuri.
Ah. Hamna shida.
Kwa hiyo ndio hivyo. Tena kuna kitu kaja kuniomba.
Kitu gani?
Kaja kuniomba kwamba anapokaa pango imemuishia. Afu isitoshe hana uwezo wa kuendelea kulipa pango pale. Kwa hiyo akaja kuniomba kwamba kama itawezekana nije niishi naye hapa ndani. Nikamwambia hilo jambo mimi siwezi nikaamua mimi, tupo wawili. Nikaona ngoja nije nikushirikishe wewe, tuone tunafanyaje.
Sawa. Hamna shida, tutalifanyia kazi.
Basi haina shida.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi?
Si tumeshaongea kwamba mimi naondoka naenda kijiweni. Shida nini tena?
Kwa hiyo wewe, mimi si nilishakukataza habari ya kutoka kwenda kuhangaika na mapikipiki huko, eh? Unahangaika nini? Kama kula unakula, unavaa vizuri, unalala. Tatizo lako nini sasa kinachokuhangaisha na mabodaboda huko mtaani kitu gani?
Tatizo sio kulala na kula. Umeona? Tatizo ni kukaa humu ndani peke yangu, nakaaje humu ndani peke yangu? Kuja niende kijiweni nikatulie na wauni kule, unapiga story nini fresh.
Haya. Nenda.
Sasa muda wote wewe haupo hapa nyumbani, nakaa peke yangu kwenye hili jumba lote nakaa kama mchawi ndani. Mimi naondoka naenda kijiweni bwana.
Wewe si hutaki kunisikiliza?
Wewe kunichukua kunileta hapa kwako, isiyo ndio unakuwa unanipangia masharti unayotaka wewe.
Nenda, ila kitakachokukuta usije ukanilaumu.
Unajua nilivyokuwa naishi mwenyewe, nilikuwa naishi kwa uhuru. Japokuwa nilikuwa naishi maisha ya chini, lakini nilikuwa naishi kwa uhuru, tofauti na unavyoanza kunipangia nani ratiba hizi. Mimi naondoka bwana.
Ah, nenda. Wewe si unisikilizi?
Wewe unakuaje babu?
Ah, fresh na kwaje mzangu?
Wewe unakuaje jomba?
Fresh na kwaje mzangu?
Vipi, unahitaji usafiri ni?
Nilikuwa nahitaji usafiri. Ila pikipiki muda mrefu hazipiti.
Sasa twende hii hapa boda boda.
Blaza umepakia abiria nyuma huyo hapo. Wewe muone kama umepakia abiria mzee?
Sasa abiria mwenyewe yuko wapi sasa?
Abiria sio hapo abiria.
Wewe siti tupu kabisa hii hapa.
Mwaishe dada huyo hapo. Tunakaja watu wawili hapo wakati umepakia mtu blaza.
Sio mwanangu anataka kuninyima riziki tu babu.
Kuja walini dada anataka kuwahi huyo hapo, wewe muone.
Sema nini? Mimi najua tu unanibania, utaki kunipa riziki.
Sio nakubania blaza, abiria umepakia hapo, nataka mimi unipakie. Utapandaje watu wawili humo bro? Chini bana blaza.
Au unataka lift nini mzee wangu?
Kule chini babu yuko tembea baba.
Wewe unataka lift yani?
Ona nataka lifti mwanangu, nita tembea mimi sitaki kwa hivyo babu.
Naona umerudi. Ah, nipe maokoto uliotoka kuyakusanya huko.
Sasa mtu nimetoka nyumbani hapa, umenikunjia roho, nadhani nitapata nini sasa? Hasa nimefika kijiweni. Nilipofika kijiweni kila abiria nayemuita anakataa kupanda pikipiki yangu. Eti anasema eti kwamba nimepakia mtu nyuma. Mimi nikiangalia hamna mtu. Wananiambia, "Oh, wewe kaka umepakia mtu afu unatuita unaniita nije nipande, nitapandaje na mtu umepakia?" Nikasema hawa ni machizi. Nikamuuliza, "Wewe dada, umechanganyikiwa?" Dada tena nikazia kabisa. Na yeye ananiambia, "Oh, umechanganyikiwa nini?" Basi ndio hivyo, kila abiria wamekuja karibu abiria watatu wanne, nikaona hii balaa ile. Sijui nani kanijambia leo. Nikaona isiwe balaa. Bora rudi zangu nyumbani nikatulie.
Tatizo lako wewe mbishi, ukiambiwa kitu usikii, waga unasikia vitu vingine. So kila kitu ukiambiwa unakuwa king'ang'anizi. Usikiagi ukiambiwa kitu hata siku moja. Ukiambiwa kitu wewe unasikia. Uache ubishi.
Kweli nimeamini baraka inatokea kwa mwanamke.
Kumbe.
Yaani ningekuwa nakusikiliza kama siku zote unavyosikilizaga, mbona unatokaga na maokoto? Ila leo balaa tupu. Hivi baby, unajua hiki kitu waga naongeaga kila siku. Kila siku nakirudia. Hivi ni lini nitawajua ndugu zako? Unajua ni mwaka sasa tunaishi. Sijawahi kumuona hata ndugu yako hata mmoja kugonga hilo geti. Eh? Mbona mimi ndugu zangu unawafahamu, marafiki zangu unawafahamu, ndugu zangu unawafahamu. Sasa wewe kwa nini unakuwa unanificha ficha?
Unataka kuwajua ndugu zangu?
Ndiyo.
Wapo, utawafahamu. Wewe usiwe hata na haraka, wapo utawajua ndugu, jamaa, marafiki, wapo.
Wewe mimi nahitaji tu unipe hata namba basi ya ndugu yako, basi tumpigie tu. Japo nisikie hata sauti ya ndugu yako hata mmoja. Unaweza ukapata matatizo unakufa, mimi naenda kupeleka wapi maiti?
Kwa hiyo unahofia mimi nitakufa?
Wewe sisi unajua sisi sio waombaji. Mungu ndo ana mipango yake. Unaweza ukafa wewe au nikafa mimi. Sasa ikitokea wewe umefariki, mimi utanipeleka wapi? Mimi nikifa na ndugu, utanipeleka je wewe? Kwa hiyo mimi nahitaji yani kujua ndugu zako. Japo hata kwa simu, hata kwa simu yani sije kuongea na ndugu yako hata kwenye simu tu.
Wewe usiwe hata na haraka, wapo utawajua ndugu, jamaa, marafiki, wapo.
Napenda niwajue kwa sababu sisi ni binadamu.
Sawa. Hivi simu yangu kwanza ipo?
Simu yako simu yangu.
Simu nikupe basi hata namba za mjomba.
Simu tuliziacha ndani, zote niliziacha pale juu ya nini ya meza pale.
Kaniletee basi.
Sasa uende wewe.
Bwana nenda kaniletee. Wewe hutaki mimi nideke.
Yaani wewe bwana wewe. Poa, haina noma, ulizike wewe.
Cheusi. Simu hii hapa.
Kwa simu si zilikuwa ndani hizo?